Utiaji wa saini wa ujenzi wa Michenzani Mall leo hii unaashiria kuwa taratibu zote za sheria za manunuzi zimekamilika, ambazo kupitia mjumuiko huu niseme zimefuatwa kwa ukamilifu na taasisi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, zabuni ya ujenzi ilitangazwa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2018 ikiwa ni zabuni ya kimataifa, yani International Competitive Bidding, ikitoa fursa kwa makampuni ya hapa nchini lakini pia na makampuni ya kigeni. Zabuni hiyo ilitangazwa kwa utaratibu huo kwa kufuata matakwa ya sheria ya manunuzi ya nambari 16 ya mwaka 2016. Kwani kwa mujibu wa sheria hiyo, mradi wenye thamani ya zaidi ya bilioni 2 unapaswa kutangazwa kwa kampuni za kimataifa, yani International Competitive Bidding. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutangazwa zabuni hiyo ilitangazwa katika magazeti ya Daily News na Zanzibar Leo pamoja na website yetu ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, blog ya Haki Pensheni, Zanzi News na Zanzibar24. Kufuatia tangazo hilo, makampuni 28 yalishiriki katika mchakato huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya kampuni 28 zilizonunua zabuni hii na kurejesha siku ya tarehe 2 Julai 2018 zilifunguliwa mbele ya wakandarasi walioshiriki katika ufunguzi huo. Kampuni hizo pamoja na bei zilizosomwa wakati wa ufunguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tathmini ilifanyika ambayo ilihusisha vigezo vya kitaalamu ikiwa ni kuchambua hali ya kifedha ya mkandarasi, uzoefu wa kampuni katika utekelezaji wa miradi, vifaa na sifa za wataalamu wanaofanya kazi na uwezo wa kampuni zao na katika kutoa huduma watakaoshirikiana nazo. Hatua hii ilizitoa kampuni na tukabakiwa na kampuni 7. Katika kampuni 28 zilizofikia kufika vigezo vyote vilivyohitaji ni kampuni 7. Tathmini ilifanyika zaidi, tukaweka sawa baadhi ya arithmetic errors na matokeo yake ni kwamba kati ya kampuni 7 zilizofikia hatua ya mwisho, kampuni ya CRJE East Africa ilifanikiwa kushinda zabuni hiyo kwa kuwa na gharama ndogo ambayo ni jumla ya bilioni 27.9. Bei hii ni pamoja na kodi, gharama ya kodi. Hata hivyo, hiyo nilikuwa ni gharama ndogo kuliko kampuni zingine ambazo zilishiriki.